Leo tunaandika historia. Hii ni meli ya kwanza ya makontena katika historia ya nchi yetu kuja moja kwa moja katika bandari ya Mkoani kutoka nje ya nchi. Hili tuliliahidi na sasa tumetekeleza. Nilizungumza hapa siku za nyuma nikasema natambua kwa nini gharama za bidhaa hapa Pemba ziko juu. Sababu yake ni gharama za usafiri. Ilikuwa mzigo ukitoka China au ukitoka Dubai, kwanza unaenda kushushwa aidha kwenye bandari ya Mombasa au bandari ya Dar es Salaam. Ukitoka pale unakuja kushushwa bandari ya Malindi Unguja. Ukitoka Malindi Unguja ndo uje Pemba. Huu mzunguko wote huu, kila hatua unapandisha bei. Kwa hivyo bidhaa hapa Pemba ni za juu kwa sababu hiyo. Leo tumeambiwa hapa meli zitaweza kutoka China, kutoka Dubai, kutoka India moja kwa moja kuja Mkoani. Hakuna sababu kwa nini wafanya biashara waendelee kuuza kwa bei za juu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanya biashara wetu. Kwanza waitumie fursa hii ya kuleta mizigo yao moja kwa moja kutoka nje kuja Pemba, lakini pili, hakuna sababu tena ya kupandisha bei za bidhaa kwa sababu sasa usafirishaji utakuwa ni wa gharama nafuu sana. Na kwa bahati nzuri, ndugu zetu hawa wa CMA wametuahidi ya kwamba watatoa bei maalumu kwa makontena yanayotoka nje kuja moja kwa moja hapa Mkoani. Wafanyabiashara mliopo hapa, natoa wito kwenu, mtumie fursa hii. Leo hakuna sababu tena ya mchele unaotoka Pakistani au India ukazunguka kwenda Mombasa au Dar es Salaam, ukaenda Malindi Unguja, halafu ukaja Pemba. Uje moja kwa moja ili mapembe yale yawe na gharama nafuu. Hatua hizi ninazozizungumza hapa zitaleta mapinduzi makubwa katika biashara na uwekezaji katika nchi yetu kwa upande wa Unguja na kwa upande wa Pemba. Itapunguza kwa kiwango kikubwa gharama za usafirishaji. Hii italeta unafuu katika bidhaa tunazozinunua hapa na italeta unafuu katika maisha.
Neema ziendelee.